Chaneli yangu ya YouTube. Hivi leo napenda kuzindua chaneli yangu ya YouTube kwa kupenda tu kuwatangazia na kuambia jamani, wapenzi watazamaji, maana hii channel ya YouTube usihangaike sana katika dunia bana, kuna mambo mengi sana kufanya. Kwa jina langu naitwa Masanja Mtoto na hiyo ndio channel yangu ya YouTube. Wewe subscribe tu kwenye channel yangu utapata vitu vingi, vitu vizuri, vitu vilivyoenda shule. Na kitu kimoja ambacho nategemea kuambia ndugu wa Tanzania, ndugu watazamaji wa channel ya YouTube, ndugu wapenzi watazamaji, maana mnaipenda vitu vizuri ambavyo tunavileta mbele yenu. Kuna kitu kidogo tu na kitu kizuri sana ambacho nategemea kukifanya katika channel yangu ya YouTube. Mimi ni Masanja Mtoto, pia ni msanii, mwigizaji wa movie, Bongo Movie, movie za Tanzania. Naelimisha jamii kwa kupitia sanaa. Hivi sasa niko Ula City, na Ula City ndio sehemu yangu ya kazi na ofisi yangu huku Masanja Hair Cutting Salon pia iko huku. Tunafanya kazi hizo, tunafanya shughuli mbalimbali katika saluni yetu. Saluni yetu hii tunanyoa vizuri, tunanyoa kila design, fashion, tunaweka dawa. Kuna dawa wevu, ipo dawa black, ipo black shine. Siku hizi tutumii super black. Super black sasa hivi ni fake. Tunatumia black shine au Movit. Kwa wapenzi wa dada sasa hivi wananyoa vizuri sana, wanapendeza. Kwa kweli tuna mitindo, tuna design za kina dada ziko hapa. Ukija hapa usipate shida. Jua umekuja kwa professional. Vinyozi walioenda shule wazuri Ula City nzima.
Unaweza kuconnect na video.
Kazi ni ndogo sana, tunanyoa vizuri, tunafanya kazi zetu nzuri, tunafanya kazi zilizoenda shule, tunawanyoa wateja vizuri, tunafanya kazi tuko vinyozi, tuko smart, vinyozi tunajielewa. Kwa upande wa Ula City juu na chini, Ula City nzima ukizunguka uliza tu Masanja Hair Cutting Salon, hata mtoto mdogo atakwambia kwamba wanapatikana wapi.
Yaani hii simu inatakiwa iconnect. Imerudi
Hawa Masanja Hair Cutting Salon wapo kwa juu, ukiwa mwisho wa VIC unapanda kwa juu kidogo gorofani, kabla hujafika gorofa, nyumba utaiona nyumba ya kwanza iko hapo. Kuna studio kwa nje. Hiyo studio pia tunaweka movie kali pale za kina Mafi DJ, kina Abu DJ na ma DJ kibao sana pale wako wanapatikana. Hivyo sasa napenda kutangaza biashara yetu ya saluni kwa sababu pia sisi ni vinyozi na pia naamini kwamba watu wanatukubali na wanajua kazi zetu tunazozifanya ni kazi nzuri sana, na ukiuliza tu utaambiwa kwamba Masanja Hair Cutting Salon ni watu ambao wanafanya kazi zao kwa kunyoa, special kazi zilizoenda shule, kazi ambazo ziko vizuri sana. Pia katika Masanja Hair Cutting Salon pia tuna dawa zetu ambazo tunauza kwa wale ambao wanasumbuliwa na mba pia za mwilini, mba za kichwani. Kwa watoto pia, wale watoto ambaye unamnyoa unakuta kichwa kina mba, kinatoa unga unga pale, zile ni mba zile. Unakuta kwamba mama umetumia dawa na dawa, umeshamaliza karibuni 50,000 duka la dawa. Unadanganywa, tunapewa dawa ya maji, unaambiwa dawa ndio ya mba, anatumia mtoto wala haponi. Lakini tuna dawa yetu moja hapa ambayo kama inavyoonekana, hii dawa inaitwa kiberiti. Hii ni kiberiti bwana, kama unavyoiona, hii ni kiberiti. Ni dawa moja nzuri sana ambayo unaweza kupaka kwa mtoto kampaka kichwani siku tatu kama dozi. Kama unavyoenda dukani unatumia dawa, unapewa dawa ya dozi kwamba bana, hii dawa ni ya inaitwa kiberiti, ni dawa ya mba. Unaona bana, ni dawa moja nzuri sana, watu wengi washatumia na mpaka sasa hapa tunapotoa ushuhuda, kuna watu ambao washatumia na wamepona kabisa. Pia kuna wakina baba kwa upande wa ndevu, unakuta baba amenyoa na kiwembe. Sasa kile kiwembe alichonyoa kimemtoa mapele. Kwa hiyo sasa dawa yake ni hii hapa. Akinyoa ndevu za kipele za wembe, ndevu akinyoa na wembe anapaka hii. Hii akishapaka anapaka mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, anasugulia. Mafuta yake yale yanapoingia kwenye ngozi, basi inaenda kukutana na vile bakteria ambazo zinasababisha kutoa vipele kwenye kidevu. Sasa akishapaka hii siku tatu amepona, anakuwa yuko vizuri smart.
Chezesha nini hiyo? Mbona mabla?
Dawa hii sio tu kazi, sio inatibu magonjwa hayo.
Sugar David shida.
Dawa hii inatibu magonjwa mengi.
Eh, haitaki, haitaki.
Hii dawa inatibu, kuna wale wakina baba ambao wameugua,
Kwenye ile simu hapo chini. Ile simu hapo na kesi Samsung.
mapele ya huko chini ya shingo. Ametumia dawa nyingi sana na bado hajaweza kupona mapele hayo.
Hapo chini, kwa nini na connect?
Sasa tuna hii dawa kiberiti, ni dawa moja nzuri sana.
ambayo inatibu aina zote za magonjwa haya ninayosema hapa, mba za mwilini, inatibu pia mba za kichwani, inatibu pia mapele ya nyuma ya shingo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya unakuta yale mapele nyuma ya shingo, yale ni mafuta yale. Haya ni mafuta tunasema kitaalamu, kiende kuuliza anasema ni mafuta yamejaa kwenye shingo hapa. Pia hiyo tunasema ni maisha mazuri. Unajua mtu unapokula vizuri na nini, unaposahau shida, lazima mafuta yaanze kusambaa mwilini. Sasa mafuta yanapofika sehemu yanaganda, yakiganda pia yanakutana na sehemu, yanatulia sehemu moja, basi yanaota zile nyama nyama zile. Haya mafuta ni mazuri sana kwa kweli, sio uongo. Mafuta mazuri sana. Tunashuhuda, tumetibu watu zaidi ya 400 haya mafuta hapa tunaokuonesha. Kwa hiyo yanaitwa kiberiti. Kwa kweli ni mafuta mazuri. Kwa hiyo usipate shida. Karibu sana pia Masanja Hair Cutting Saluni. Wewe tembea tu, fika mwisho wa Viaisi, uliza kuna Masanja wananyolea wapi, wako na Jafari. Sisi ndio wataalamu wa kunyoa. Sisi wataalamu kunyoa wala siti. Huwezi kumkosa Masanja Hair Cutting Saluni na Jafari. Watu wawili ni watu maprofessional sana. Tunanyoa watu wazima, watu ambao wanajielewa. Mtu unamnyoa mpaka anauliza amenyolea wapi. Kingine kwa upande wa dada zetu, unakuta baba amemhudumia mke wake bana, ametumia sana hela nyingi. Ametumia hela nyingi kumhudumia uso, kwa sababu uso unakuta baba ametumia, mama ametumia vipodozi vikali. Vile vipodozi vikali vinasababishwa na yale mafuta. Sasa yale mafuta yamedunda usoni, yamedunda. Ina maana yamekuwa makali sasa. Kama yamekuwa makali, mama ameenda kubadilisha ngozi, basi ile ngozi kwenda kuibadilisha, ina maana yale mafuta yakakataa ile ngozi, ina maana amezidisha. Sasa ni kazi ndogo tu, ni kazi ndogo. Haya mafuta ya kiberiti, hii dawa kiberiti, yani tunaunguza kabisa alama nyeusi za usoni. Njoo tu na hela yako, nunua haya mafuta, hii dawa, nenda kapake. We mama, paka haya mafuta usoni kwako, uso unakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Ile dawa ambayo imekukataa, ambayo ni vipodozi ambavyo mnavitumia kina mama. Ukitumia haya mafuta usoni, uso wako unarudi kama zamani na uso wako unakuwa mzuri smart. Haya mafuta ni mazuri na hayachubui. Ni mafuta ambayo unaweza ukapaka hata kama umeamka asubuhi, unapaka tu kama kawaida, unapaka na mchana, unapaka na jioni. Tena vizuri sana upake siku ambayo hauendi kazini. Ila kwa jioni unaweza ukapaka kwa sababu unalala, asubuhi pia asubuhi utanawa vizuri kabisa bila shida yoyote, unapaka mafuta yako ya kawaida kabisa, unaenda kazini. Ukirudi jioni unapaka tena kidogo, unalala pia. Asubuhi unaamka, unanawa, unaosha kichwa chako vizuri, nani uso wako vizuri, unaenda kazini. Kwa hiyo mara tatu kama dozi. Kwa hiyo kwa kweli karibuni sana, karibuni sana ndugu wa Wana City. Unajua hii saluni ya Jafari Hair Cutting Saluni. Yaani ukifika tu gorofani, hapa gorofa la City iko moja. Kama unashuka mwisho wa Viaisi kabisa, mwisho wa Viaisi, kama unatokea mwisho wa Viaisi, unapanda kwa juu, ulizia kwa barabara ya Masista ni wapi. Ukishafika barabara ya Masista kwa mbele utaona kuna gorofa. Hilo gorofa ukishaliona wewe pandisha juu. Ukishapandisha juu utasikia kelele za mziki. Kuna studio nje. Utamwona dogo mmoja aitwa Jafari nani nje. Anaitwa Shafii. Shafii ndio mtu ambaye anarusha movie pale hapo nje hapo kwa hiyo saluni. Kwa hiyo ukifika pale bwana utakuta kuna saluni kwa ndani. Kuna saluni kwa ndani. Ulizia Masanja nimemkuta au Jafari. Watu hao wawili, Masanja au Jafari. Hujamkuta, yuko Shafii hapo nje ya studio. Muulizie, je, kuna mafuta haya nitayapata? Yanaitwa kiberiti. Basi bila kusahau wala bila kupata shida, utapata namba zetu za simu kupigia, utatuelekeza sehemu ulipo, sisi tutakuletea haya mafuta. Mafuta haya bwana, bei yake ni ndogo sana, ni ndogo sana. Bei yake ni shilingi 15,000, ambao ukiyatumia sasa utatumia mpaka mwakani. Ina maana kwamba hayaishi ovyo ovyo. Ina maana kwamba unapotumia kwa kidogo tu, kwa sababu matumizi yake sio makubwa sana, ni kidogo. Ina maana dozi mara tatu umepona. Tunakuhakikishia unapaka dozi mara tatu umepona. Tunakuhakikishia dozi mara tatu umepona. Hii ni mitishamba bwana, ni mitishamba ambayo Mwenyezi Mungu tulipewa miti ya kutumia, ila miti tuitumie vizuri, pia tuiheshimu, tuheshimu misitu. Ndio maana serikali wanasema tunzeni misitu, tunzeni misitu.
Faida zake ndo kama hizi sasa. Mafuta haya ni ya mafuta kuchanganya asali, dawa ya kuchanganya asali na dawa ya mitishamba mizuri sana ambayo unaweza ukatumia, na ukishatumia yanakusaidia unakuwa uko smart. Kwa hiyo karibuni sana wateja. Ukifika uliza tu kwamba Masanja Hair Cutting Salon ni sehemu gani, utafika mpaka hapo, watakuelekeza, tutakupatia mafuta. Bei ni shilingi 15,000. Karibuni sana.